Hello. Kwa hiyo kabla ya kupata neema inayoweza kutusaidia wakati wa mahitaji, kuna jambo hili, kukikaribia kiti cha rehema, kumkaribia Mungu mwenye rehema, kukaribia enzi yake yenye rehema. Kwa nini rehema inatajwa kukaribia chenye rehema? Kwa sababu tunaweza tukawa tumekosa. Bwana asifiwe sana. Kama wanadamu, kwa njia ya kuwaza, kutenda, kunena, tunaweza tukawa tumekosa, na yale makosa au dhambi inatuwekea ukingo. Katika Isaya maandiko yanasema, mkono wa Bwana si mfupi hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata lisikie, ila maovu yenu yamewatenga na Mungu na yameuficha uso wake hata siweze kusikia. Maovu yenu, maanake huo ukingo unatoka kwetu sisi, ndo tunasababisha mazingira hayo ambayo tunayaweka. Kwa nini Mungu anachukia dhambi? Kwa sababu dhambi inamfanya mwanadamu ni kama ajenge ukuta ili Mungu asiweze kumsaidia. Kwa hiyo sio kwamba ni shida tu kwa Mungu, ni kwamba shida kwetu, kwa sababu Mungu anatupenda sana na anatujali sana na anatamani kuwa na ukaribu na sisi. Ndio maana akamweka Yesu awe kabisa kiambatanishi, akasema Yesu ndio kichwa, nyie ndio mwili, kanisa, Emmanuel, Mungu pamoja na nyie, mchanganyikane na mwanangu. Maana yake yeye anautafuta. Hata maandiko yanasema sio sisi tuliomchagua, ila yeye alituchagua akatupenda. Lakini tunapojihusisha na dhambi tunaweka umbali. Hiyo ni dhahiri ambapo tunaona juu ya Adamu na Eva, ambayo Mungu anashuka kila siku. Adamu, Adamu, yeah, wanapiga story. Adamu, Adamu kila siku. Lakini walipolikoroga, hebu sema walipolikoroga, nani alikimbia mwenzie? Nani alikimbia mwenzie? Adamu, si ndio? Ndio anatuwakilisha sisi. Kalikoroga, afu Mungu kama kawaida yake anaenda. Nitaka kusema Mungu kama kawaida yake anaenda, maskini ya Mungu. Maskini ya Mungu ndio ile ile. Maskini ya Mungu kama kawaida anashuka kawaida. Adamu, Adamu, kimya. Adamu, Adamu, kimya. Adamu uko wapi? Niko huku nimejificha. Sasa sauti ya nini? Mbona nini tena umejificha? Kulikoni? Niko uchi. Nani kakwambia uko uchi? Anashindwa kuelewa. Nani kakwambia wewe uko uchi? Niko huku nimejificha. Yeye kakimbia uso wa Mungu. Baada ya kukaribia, yeye amekimbia. Mungu atusaidie sana. Dhambi na uovu unatufanya sisi kumkimbia Mungu, kukimbia ibada, kukimbia. Kwa nini? Kwa sababu tuna mambo yetu ambayo hayaendani na yeye. Hivyo inatufanya kujitenga, na kule kujitenga ndio tunapopata shida. Bwana asifiwe sana. Au itakuwa niseme Mungu atusaidie sana. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo shetani kazi yake leo naona nimeweza kumtaja, ni kukuletea mambo ambayo yatakufanya wewe ujitenge. Petro baada ya kutendewa muujiza ule na Yesu, Yesu alikuwa amemwambia, akamwambia naomba mtumbwi, akampa mtumbwi. Yesu akahubiri, kamaliza, akamwambia tweka hata kilindini. Oh, nimefanya kazi na kwa neno lako tena. Akaenda, akaja, wameshapata samaki hao hapo. Sasa baada ya kuona matendo miujiza na kila kitu, Petro anamwambia ondoka kwangu, maana mimi ni mwenye dhambi, ondoka kwangu. Kwa nini alimwambia aondoke? Ni kwa sababu sasa mtumbwi ulikuwa ni wa kwake, samaki kwa hiyo Yesu ndio aondoke, maana hapa yeye ndio kwake. Sasa maana akamwambia ondoka, ondoka kwangu. Kama yeye angekuwa kule baba ndio yeye angemkimbia, lakini anaonyesha kwamba nataka umbali na wewe. Kwa nini? Nimejiona kwamba mimi ni mwenye dhambi. Lakini Yesu, hebu sema Yesu wa rehema alikuwa yuko pale kusamehe. Bwana asifiwe sana. Akasema nitakusamehe. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu ni mwenye rehema. Ndio maana tunapaswa kukiendea kiti chake kwa rehema, kiti cha rehema tupate neema. Lazima tukubali kuvunjika na kuungama makosa yetu. Huko ndiko kukiendea kiti chake kwa ujasiri. Nisikilize, tuna ujasiri wa kwenda mbele zake ikiwa tuna ajenda ya toba. Bwana asifiwe sana. Kama tuna ajenda ya toba kwa Mungu, ruksa.
Na huwezi ukaenda na mambo mengine wakati kuna mambo hayajakaa sawa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kabla hujaenda na mambo yako mengi na mahitaji yako mengi, anza na rehema. Hebu mwambie jirani yako, anza na rehema. Haleluya. Shughulika na rehema. Shughulika na rehema. Ita rehema za Mungu hapo. Ita rehema za Mungu. Ita rehema za Mungu. Akikurehemu, neema itaachiliwa. Hebu sema neema. Neema itaachiliwa kwako. Hiyo neema itatatua mahitaji yako, itaondoa shida zako. Bwana asifiwe sana. Neema ile itaondoa shida yako, itakutana na mahitaji yako na mambo yataisha. Bwana asifiwe sana.